Tunashauri matumizi endelevu ya rasilimali katika maeneo hayo yasisitizwe, hasa katika shughuli za madini, uzalishaji wa umeme, lakini pia matumizi ya viwandani na majumbani. Lakini ushauri mwingine tunaotoa ni kwa jamii na mamlaka za nishati na maji kuchukua hatua stahiki ili kuepuka athari zinazoweza kuathiri miundombinu ya maji, lakini pia ya nishati. Kwa mamlaka za miji na wilaya, athari tunayotoa ni pamoja na vipindi vifupi vya mvua kubwa ambavyo pia kama tulivyosema vinatarajiwa kujitokeza, vinaweza kusababisha kutuama kwa maji, kuongezeka kwa mtiririko na kusababisha mafuriko ambayo yanaweza kupelekea uharibifu wa miundombinu na tishio la usalama wa maisha ya watu pamoja na mali zao. Kwa hivyo tunaendelea kushauri kwamba mamlaka za miji kuboresha na kuimarisha mifumo ya maji taka mjini ili kupunguza athari za mafuriko. Lakini pia tunashauri jamii zinazoishi katika maeneo hatarishi ziweze kushauriwa na kuchukua hatua stahiki kwa kuzingatia miongozo inayotolewa na viongozi wa serikali. Kwa sekta ya afya, athari tunayoitoa ni pamoja na hali ya maji kutuama inaweza kujitokeza na kutengeneza mazalia ya wadudu wadhurifu na pia uchafuzi wa vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kusababisha sasa milipuko ya magonjwa yanayohusiana na maji na wadudu wadhurifu. Kwa hivyo tunaendelea kushauri kwa mamlaka za afya kuchukua hatua stahiki kupunguza athari zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kuyatumia pamoja na kunywa maji safi na salama. Kwa sekta binafsi, athari tunayotoa ni pamoja na shughuli za kilimo biashara na uzalishaji viwandani zinaweza kuathirika kutokana na upungufu wa malighafi za kilimo unaotokana na upungufu wa mvua, hasa katika maeneo ambayo tunasema ya kwamba kunatarajiwa kuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani, hali inayoweza kusababisha ongezeko la gharama za upatikanaji wa malighafi na uendeshaji. Kwa hivyo tunashauri wadau katika sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo